CPA Sadoki Mgendi, ni kaimu meneja mkuu wa kampuni ya ETDCO. Kampuni ya ETDCO ni kampuni tanzu ya TANESCO ambayo inajishughulisha na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme. Kampuni hii ilifunguliwa mwaka 2016 na mpaka sasa tumetekeleza miradi mingi ya serikali kupitia TANESCO yenyewe, lakini na REA. Hawa ndio wateja wetu wakubwa, na kwa sasa tuko hapa maonyesho ya 49 Sabasaba ambayo tumekuja kuonyesha kazi zetu tunazozifanya, lakini pia kuonyesha umma kwamba kuna kampuni ya serikali ambayo inatekeleza miradi ya kusafirisha na kusambaza umeme. Kuna mafanikio mengi ambayo tumefikia. Tumeweza hivi juzi kuunganisha mkoa wa Katavi katika gridi ya taifa kwenye usongo wa kilovolt 132. Laini hii inatoka Tabora mjini kuelekea Katavi, ina jumla ya kilomita 383. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea, mkoa wa Katavi tumeweza kuunganisha katika gridi ya taifa. Lakini mradi mkubwa mwingine ambao tuliofanya ni wa kilomita 115 kutoka Tabora mjini kuelekea Urambo. Urambo pia imeungwa kwenye gridi ya taifa ambayo tumeweza kupeleka line yenye msongo wa kilovolt 132 kutoka Tabora mjini kwenda Katavi. Lakini kwa sasa hivi bado tunaendelea na hatua ya pili. Ile ilikuwa ni phase 1. Phase ya pili inatoka sasa Urambo kuelekea Nguruka. Nguruka pale kuna substation lakini line hii inakwenda moja kwa moja mpaka Kigoma. Ina urefu wa kilomita 260 na msongo ule ule wa kilovolt 132. Mafanikio mengi tumeweza kufikia kwa sababu tuna miradi mingi ambayo tumefanya na REA. Tuna miradi ya Katavi, kulikuwa na mradi wa REA tumemaliza. Tumekwenda kuunganisha mradi wa mkoa wa Mbeya. Tulikuwa na miradi ya REA tumemaliza kwa ufanisi, lakini pia tuna miradi mingi ambayo TANESCO wanatekeleza hasa ya kuunganisha wateja kwa maana ya distribution lines, lakini pia na ukarabati wa miundombinu. Miundombinu ya TANESCO ni ya siku nyingi, kwa hiyo kazi nyingi tunapewa kwa ajili ya kubadilisha nyaya, kubadilisha nguzo. Kama unaweza sasa hivi tunatoka kwenye nguzo za miti tunakwenda kwenye nguzo za zege ambazo zinadumu kwa muda mrefu. Lakini tuna miradi mingi ambayo inakuja ambayo kwa mwaka huu wa fedha serikali imetenga fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi, na bahati nzuri kupitia REA tumeshapata hiyo miradi, lakini pia na TANESCO tumeshapata miradi. Kwa hiyo tunategemea kwamba kazi tunazozifanya inakwenda kunufaisha wananchi, kwa maana kwamba wanakwenda kupata umeme wa uhakika ambao utawasaidia kuinua kipato chao. Lakini pia kama mnavyokumbuka umeme ni ulinzi, ni usalama, kwa maana kwamba unapokuwa na mwanga basi usalama unakuwa wa kutosha. Lakini kama mnavyojua tunakwenda kwenye matumizi ya nishati safi kwa kupitia umeme huu. Wananchi wengi hasa kule vijijini ambapo REA inafanya kazi kwa ufanisi wanakwenda pia sasa kutumia majiko ya umeme ambayo yana gharama nafuu, lakini pia na matumizi ya gesi. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha umma ambao hasa makampuni makubwa ambayo yanapenda yana kazi hizi za kuunganisha kupeleka umeme katika maeneo yao, hasa migodi. Tunaongelea migodi mikubwa, lakini pia kuna viwanda vikubwa ambavyo vinapenda kuunganisha umeme, basi na sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi kwa sababu tumefanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Tunawakaribisha sana katika banda letu hapa, mtaweza kujionea, wataalamu wetu wataweza kuwaeleza ni kazi gani tunazozifanya kwa ufanisi, lakini pia kuangalia ni vitu gani ambavyo mnaweza kunufaika kupitia kampuni yetu ya ETDCO. Tuona miradi mingi nimewaambia tumefanya. Ni juhudi za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme wa uhakika kupitia Wizara ya Nishati, lakini pia kupitia TANESCO na REA. Juhudi kubwa zimeonekana kwa kweli, ni kazi kubwa imefanywa. Serikali yetu hii tunaipongeza kwa kazi ambayo imefanya, lakini pia kuendelea kutuamini sisi ETDCO, kwa sababu ETDCO ni kampuni ya serikali ambayo wataalamu wote wamesoma hapa hapa nchini na ni wataalamu hawa sisi tunaowatumia ambao ni wazawa, ni watumishi wa TANESCO, lakini wengine watumishi wa ETDCO. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru sana serikali kuiamini ETDCO na kuipa sapoti kwa maana ya fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Kwa hiyo katika kipindi hiki sasa tunapokwenda katika uchaguzi, tunaamini maeneo mengi yatakuwa na umeme wa uhakika na wananchi wanakwenda wameshafanya maamuzi na uhakika kwamba kutokana na maendeleo walioyapata hasa katika miundombinu ya umeme na kupunguziwa ile adha ya kutumia kuni kule vijijini na magonjwa yaliyokuwa yanasababishwa na utumiaji wa nishati chafu, na uhakika kwamba wananchi wawe na imani na serikali yao na waweze kwenda kuchagua kwa kishindo, kwa sababu mipango iko mingi sana ya kuendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme hasa kule vijijini na maeneo ambayo hayajafikiwa, na ndio maana serikali imejikita hasa kujenga hii miundombinu mikubwa kama nilivyosema ya kusafirisha umeme kutoa sehemu ambayo umeme unazalishwa kupeleka kule ambako wananchi wanatumia umeme. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kupitia Wizara ya Nishati na TANESCO kwa ujumla.